Mambo vipi mtazamaji Bongo Plus TV, kabisa kwenye exclusive interview bana, niko na Jay Melody. Ukitaka kusikia msanii ambaye kwa sasa hivi anapendwa na kila lika, basi Jay Melody bana lazima uwe kwenye namba moja hapo. Brother, inakuwaje?
Wa shukrani.
Tuko vizuri.
Tuko poa kabisa.
Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Nimependa drip nani hapa.
Ya, asante.
Hii imekuwa utaratibu wako pia huu. Vijana wengi wanavutiwa na namna vile ambavyo unavyoonekana.
Yes, ni utaratibu wangu, lakini kama msanii lazima nijiweke vizuri.
Yeah.
Lazima nijue vitu, unajua kilichokushtua hapa rangi hizi. Kwa hiyo lazima pia nizingatie rangi nini na vitu kama hivyo. So alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wewe na cost kiasi gani hasa kwa unavyotoka kama hivi sasa? Naona hizi zenyewe kabisa hizi.
Inategemea. Sometimes unaweza nikakutana kama hii. Hii juu nimeletewa juzi bana na girlfriend wangu.
Hii eh.
Afu ameniambia tu amenunua 25,000 mtumbani.
Ah.
Umeelewa?
Nani huyo?
Au nyie hamjui? Au mjui? Hii ya bei rahisi, hata hii pia nakumbuka 25,000. Hii koti ndio ilikuwa 40,000.
Yeah. 40 eh?
Umeona?
Hizi.
Viatu pia hivi Kariakoo 80,000. Yes, hivyo.
Size na nini?
Yeah, hizi bracelet, hizi bracelet nilinunua pamoja na hizi na chain zilikuwa kama dola 5,000 na zingine zipo kwenye gari.
Yeah. Yeah, okay.
Hii sana nakumbuka nilipewa Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Nilienda kufanya show Saudi Arabia, watu wakanipenda wakanipa hii.
Chukua hiyo.
Matajiri.
Ya bei mbaya sana hiyo.
Yes. Hajaniambia bei, lakini si unajua akivaa tajiri wewe una haja gani na kuuliza bei.
Nakubali.
That's it, yeah.
Tuko warehouse hapo, unaelekea kwenye show yako ambayo very soon itafanyika hapa. Tuanzie kwanza kwenye hilo. Ni mara chache sana kumuona Jay Melody ameandaa event na nini.
Event, yeah.
Nadhani hii watu inabidi wawepo kabisa hii. Hebu tuizungumzie kwanza.
Kwanza ndo event yangu ya kwanza kubwa. Nishafanya fanya baadhi ya event ambazo zilikuwa ndogo ndogo kama Unifriends. Nishakufanya, nishaenda Dodoma, nishaenda Mwanza na maeneo tofauti, lakini ndo event yangu ya kwanza Dar es Salaam. Umeelewa, kama Jay peke yake. Kwa hiyo kubwa zaidi ambacho naweza kusema watu wanisupport kwa sababu ndo event yangu ya kwanza. Lakini ukiacha na hiyo yote, kutakuwa na live band, watu watamsikia Jay.
Sawa.
Unajua kuna watu pia hata comment baadhi zilikuwa zinakuja watu, jamani tuleteni Jay warehouse, na mimi nimewaletea kweli Jay yuko hapa warehouse. Kwa hiyo tutakutana pale tarehe 20 warehouse kwa ajili ya kuenjoy muziki mzuri mwezi huu. Yes, hivyo.
Therapy ni albamu yake ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Ulizingatia vitu gani hasa kabla kuitoa?
Muziki mzuri ndo kubwa zaidi ambalo limenitambulisha mimi vizuri. Kwa hiyo kufanya muziki mzuri ndo kilikuwa kitu cha kwanza, and then kuwaletea watu product kama hivyo na wameipokea vizuri. By the way, ni album pekee ambayo watu wanaimba karibia ngoma zote. Umeelewa, watu wanasikiza karibia ngoma zote. Yaani kama mtu apende ba ngoma mbili au moja. Na mimi mwenyewe nishaye kusikiza album nachagua, lakini albamu hii imagine watu wanachagua ngoma tatu, mtu ndo anasikiliza.
Atuweke next yani.
Umeelewa? Hamna mtu kuweka next. Mtu anaweza kasikiza ngoma zote kama anasikiza wimbo mmoja. That's it.
Hongera sana hiyo.
Shukran.
Alafu tukaamua kabisa tusiweke wasanii wakubwa. Ni kama bwana mimi najitosheleza mwenyewe hapa. Diamond kutoka kwa naye mapozi, Ali pamoja na kwamba ananikubali na wengine hatuwaweki humu ndani. Je, hii ikoje hiyo?
Kama nilivyosema awali, kiukweli nilikuwa natamani sana watu wengi wawepo, lakini changamoto za production hivyo, kutumiana data hivyo, kutumiana vocal ikawa ngumu sana sisi kupata nafasi ya kupata hao wasanii, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa natamani sana wawepo na nitajitahidi sana mapema kuwapata wasanii ili kuwaweka kwenye album kama wakina Diamond, wakina nani, kina Alikiba, kina Rayvanny, watu wengine, kina Mario. Tutapata nafasi kwenye kazi nyingine. Hii kwa sasa watu waisikilize, ina collab mbili. Ni bahati mbaya sana pia ni waombe radhi. Nimefanya kazi kweli na nimepambana kweli kutafuta collab ili ziwepo, lakini bahati mbaya kwa sababu ya production na vitu kama hivyo imeshindikana. Na hilo kiukweli inaweza sio kosa langu kihivyo, kwa sababu pia mimi mwenyewe ni mtu wa interest tu, napeleka interest kwa mtu, kama mtu akiona haina maana kwake anaweza asinipe collab.
Oh.
Hivyo.
Umekuwa ukifanya show za nje nyingi sana Jay Melody, mmoja wa wasanii ambao sasa hivi show za nje ni nyingi unazifanya pia. Juzi nimeona Diamond alifanya show kwenye Afro Nation, alifanya ilikuwa ni mchana ile.
Yeah.
Sijajua kwao ilikuwa ni muda gani, lakini watu tuliona ilikuwa ni mchana tu. Na ile ikawa ni topic sana, tukasema inakuwaje msanii wetu huko ni mkubwa afu kula mchana ile.
Ana perform mchana.
Kama msanii pia kutokea Bongo, wewe hiyo ina wakati kwa namna moja ama iko vipi hasa hiyo kufanya show mchana?
Unajua sisi mentality ya Watanzania wengi wanaamini ukifanya show usiku ndio umeua. Lakini ukweli kabisa shows nyingi zafanyika mchana. Ukiacha na Diamond, Burna Boy pia amefanya juzi show mchana kwenye uwanja. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kufanya show mchana, lakini nimeona hata siku moja yenyewe Diamond alipost kwamba ile ilikuwa saa 2. Kwa hiyo mida hiyo, na unavyojua watu wa huko Ulaya giza linachelewa kuingia. Umeelewa? Kwa hiyo akifanya show kusema hadi saa 6 usiku ina maana hiyo ni usiku sana. Umeelewa?
Alafu utakuwa hawana muda tena. Yaani waanze show saa 6 usiku kwa sababu eti kigiza ndo kinaanza kuingia. Itakuwa usiku sana kwao, alafu watashindwa muda wa kulala. Muda wa kulala ni ule ule watu kuanzia saa 4, saa 5, saa 6. Umeelewa? Kwa hiyo kimsingi haina maana yote mtu kulalamika kwamba oh, kwa nini show amefanya mchana? Watu wanafanya show mchana wengi tu. Hiko ni kitu cha kawaida sana.
Ni kama wasanii wa Bongo wameamua kuwa wamoja hivi. Ali pia nizungumza naye juzi akanipa majibu kama hayo hayo.
Of course hata mimi nishai kufanya show mchana. Maana show hizi za viwanjani tunafanya mchana. Show nyingi ambazo tunafanya usiku kwa sababu pia watoto wasiwepo labda kwenye hizo show walale, lakini pia kwa sababu ya utulivu, lakini pia kwa sababu ya audience tunayohitaji. Umeelewa? Audience ya usiku ni tofauti ya mchana. Mchana watakuja vijana, watoto wadogo nini, utawaona. Otherwise wao wamezuiliwa, lakini ukifanya show ya mchana tu hivyo watakuja watu ambao mchana wapo active, lakini kuna muda watoto wanalala. Kwa hiyo usiku hiyo ni shughuli ya watu wa usiku. Mabalaa yanaendelea, watu hawatakiwi kuona labda hivyo.
Hivi Januari kuhusu mahusiano kwa nini haki huku uraiani huko?
Kiukweli kabisa mimi napenda sana privacy. Yes, na nimeishi kwenye maisha hayo kila siku. Inawezekana nikifanya kiki mkawa mnipendi, yani umeelewa? Kwa hiyo nimejichukua hivyo kama mtu wa privacy, mambo yangu sitaki kuyaweka wazi sana. Na kuna machache ambayo naweza kuyaweka wazi, lakini kuna mengi ambayo deep siwezi kuweka wazi. Lakini pia wewe mwenyewe unajua huwezi kumpresent mtu ambaye mwenyewe hataki kupresentiwa. Yaani huwezi una mpenzi wako hataki mambo ya social media, hataki nini, wewe uende ukamtoe. So ina maana utampa wakati mgumu. Umeelewa? Kwa hiyo kimsingi kabisa mimi napenda privacy, hiko ndo kikubwa zaidi. Na sifikirii sana kama mahusiano yangu yanamata sana kwenye kitu kama hichi. Lakini japo yanamata kwenye sehemu kama ya brand, mtu ajue anaje na mpenzi gani, lakini lakini mambo hayo mimi nafikiri watu wapende sana kazi zangu, wanipende mimi, wapende Jay na hizo content zingine na stories zingine pia.
Tutoke na upepo. Yeah, sure.
Yeah.
Tumalize na ile hapa. Juzi nimekuona pia kwenye album ya Mbuzi pia. Kuna goma lako mle pale, moja ya nyimbo ambazo nazisikiliza sana pia.
Hatuna.
Hatuna ile tuizungumzaje ile?
Mbuzi ya mkali. Hatuna pia wimbo mkali ndo zimetoka hivi juzi, kwa hiyo nafikiri watu waendelee kuzipa sikio. Najua Watanzania wana chaguzi za kuchagua ngoma gani asikilize, lakini album kali yote, kuna wimbo pale ameimba na Abby Chams mzuri. Lakini kuna wimbo ameimba na Mario pia mzuri. Yes, na wimbo wa Jay Melody pia ambao unaitwa Hatuna mkali, watu wakasikiliza.
Je, sasa hivi ana vijiji vyake, ana mashabiki zake, ana nini, ana utawala wake kabisa. Yale mawazo ya kukaa kwenye lebo labda Wasafi, Kings na nini, yale tumeyatoa sana sasa hivi eh.
Sasa hivi labda mimi ndo nitengeneze lebo. Nishakuwa Jay sasa. Kama hivi mashow ya house manini, kwa hiyo nafikiri sasa hivi labda mimi ndo nianze kushika vijana wengine mikono na vitu kama hivyo. Kwa sasa kikweli itakuwa ngumu. Na hata kama nitafanya kazi na mtu kama lebo, labda partnership, sio kama underground msanii anayetolewa.
Andakonde.
Niwe msanii fulani hivi ambaye mtu tunafanya partnership. Inawezekana.
Ila kuwa chini ya mtu.
Lakini kuwa kabisa kwenye label as artist fulani wa label fulani kwa sasa inaweza ikawa ngumu kidogo.
Tumezana na watu wako bana, Therapy tunaipata wapi na nini, namba ziko vipi sasa hivi? Tumezana nao.
Kwanza nawashukuru sana kuendelea kusikiliza muziki wa Jay. Tuna wimbo wetu mpya pia unaitwa Far Away, nafikiri unafanya vizuri kwenye digital saizi. Kikubwa zaidi nawakaribisha hapa Warehouse kwa ajili ya show yetu ambayo itafanyika tarehe 20 ya mwezi huu. So tiketi zinapatikana pale Shish Food, zinapatikana kwa Sharo ya Instagram na maeneo mengine nitatangaza. Nitaposti pale posti zangu, wataona maeneo ambayo tiketi zinapatikana. Nilipe app pia, ukiingia unapata tiketi kwa bei rahisi zaidi. So nawakaribisha sana watu waendelee kusikiliza Therapy. Ni album bora zaidi kwa wakati huu. Ukisikiza utaenjoy, lakini pia niwakaribishe kwenye shughuli yetu ili tuziimbe kabisa ngoma zote kwa uhakika. Don't miss it.
Brother, asante sana.
Shukran pia.
Okay, poa hapo.